Promover TV, a home of testimonies.
Sasa naingia hatua nyingine. Hatua ya kwanza nimekushuhudia jinsi ambavyo nimetoka katika jamii ya namna gani, nimekushuhudia jinsi ambavyo nimemjua Yesu, Yesu alivyonitokea na njia zote na mafundisho yote ambayo Yesu alinitokea. Nimekueleza maono, baadhi ya maono ambayo Yesu alinifunulia, mambo mengi. Nilitaka nikuthibitishie tu jinsi gani Yesu anafanya kazi na Roho Mtakatifu. Nimekushuhudia jinsi ambavyo nilikuwa mtumishi nikifanya kazi kwenye mikutano na nimehubiri Injili. Yote hayo sikuwa na lengo la kujisifu, sikuwa na lengo la kujiinua, lakini nina lengo la kukuambia kitu kingine tena. Hayo yote niliyafanya nikiwa kijana sana, kijana kabisa kabisa, na niliyafanya hayo ndani ya miaka isiyozidi 4. Yote hayo yalitokea ndani ya miaka isiyozidi 4. Nilikuwa nikitembea katika wokovu wa aina ya tofauti ya kipekee sana. Lakini sasa nataka nikueleze jambo la msingi, hatua ya pili. Kwamba hatua ya pili ni baadaye nikiwa kanisani nilianza kuingia katika maisha mapya ya kuzoea kanisa, ya kuzoea utumishi. Nikaingia katika kanisa katika utaratibu mpya. Watu wa Singida wanafahamu makanisa ya Kipentekoste, jambo hili wanaweza kulijua hasa Singida. Mimi nimefanya semina nyingi katika makanisa ya Kipentekoste pale Singida, vijijini wanajua. Lakini leo nataka nishuhudie jambo hili ya kwamba ilifika wakati nikitembea katika imani hii, kuna hali ilianza kutokea. Kila mtumishi tunafika mahali panaweza kuwa njia panda, na mimi naweza kupaita njia panda. Hapa njia panda ni mahali pa kuamua, pa kuamua uendelee na safari au usiendelee. Hapa mahali na mimi nimefika. Na Biblia yako maandiko yanayosema katika Zaburi kwamba onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema na fadhili zake ni za milele. Kuna wokovu ambao Mungu anakuonjesha umjue kabisa. Kama mimi Mungu alinionjesha vitu vingi nimjue, nimthibitishe, nijue wema wake. Hii haimaanishi kwamba unaweza ukaishi hivyo siku zote. Na watumishi wa Mungu mfahamu hili. Mungu anaweza kujifunua kwako kwa viwango vikubwa sana. Anaweza kukutumia kwa njia nyingi, unaweza kufanya miujiza mingi, unaweza kufanya huduma nyingi. Yako maeneo Mungu anajifunua umjue wewe binafsi, ukuu wake, uweza wake, utendaji wake, ili utakapoianza safari ujue unatembea na Mungu aina gani. Yako matendo ya awali ya wokovu wa kwanza mengi ni Mungu kujifunua kwa mtu, na ndio hayo mimi nilitembea miaka 4 Mungu akijifunua, nijue uweza wake, nguvu zake, utendaji wake, mamlaka yake, wokovu wake. Lakini mbele anataka utembee sasa, wewe utembee. Ndio kilichotokea. Kuna kufika njia panda, kuna kufika mahali panapohitaji ukomavu, kuna kufika mahali panapohitaji uvumilivu, pana kufika mahali pa kujaribiwa, pana kufika mahali pa kuhitaji kushinda majaribu. Hapa ni pa muhimu sana. Watu wengi wokovu wanauchukulia tofauti hapo. Hapa pameangusha wengi, na mmojawapo ni mimi, na nimeamua nishuhudie makusudi hili la muhimu sana na isitafaa kuacha. Iko hivi, mwaka 91 niliamua kufunga ndoa kama wanadamu wote wanavyofanya, na mimi niliamua kufunga ndoa. Nilifuata taratibu zote zinazostahili katika ndoa.
Nikapata mchumba kama ilivyo kawaida. Kwa utaratibu wa zamani ni kwamba hatukuwa tunafanya kama vijana wa sasa hivi. Sasa hivi kuna simu, kuna mitandao. Zamani utaratibu ni kwamba ukitaka kuchumbia unamwambia mchungaji na unamwambia binti, na uongozi wa kanisa ndio wanafanya taratibu, na ndivyo kwangu ilivyokuwa, na mpaka uchumba ukakamilika. Na ulipokamilika nilienda kuchumbia kanisa jingine. Hapa kuna kitu nataka kukizungumza kinatesa kanisa. Wengi wanapita, kama si wote, lakini baadhi wanapita. Kuna mahali panaitwa njia panda. Unapoingia katika ndoa, ujue katika wokovu wako pia umefika njia panda. Umeianza safari nyingine kabisa ya kiutumishi, ya kutembea katika familia, ya kutembea katika ndoa. Hapa pamewaangusha wengi, lakini wengi wamevuka. Ila kwangu haikwenda vizuri, kwangu ilienda vibaya. Huu pia ni ushuhuda. Siku zote watu wanapenda kusikia shuhuda zinazotaja mambo mazuri, lakini leo kipindi hiki cha pili nataka kueleza na mambo mabaya yanayotokea katika njia hii. Siongei, sitaki kumdhalilisha mtu yoyote, sitaki kutaja majina ya watu, sitaki kudhalilisha kikundi cha watu. Nashuhudia kwa faida ya kanisa na utukufu wa Mungu, ili wale ambao wanaweza kubadilika wabadilike. Nilipoingia katika mchakato wa kuchumbia, nilipata mchumba kanisa jingine, na wakati huo mimi nilikuwa naenda kuhubiri na marafiki zangu waliokoka. Tulienda Mwanza tukahubiri, tukaenda Nairobi tukahubiri. Ila kuna makosa niliyafanya kanisani. Makosa ambayo niliyafanya mimi na wenzangu, tulikwenda kuhubiri Nairobi pasipo kuaga. Hili ni kosa. Na kitendo hicho tulikifanya kwa sababu kuna mazingira yalitufanya tushindwe. Hakukuwepo na mitandao enzi zile, na tulipata connection hiyo tukiwa mkoa mwingine. Lengo sio kusema tulienda Nairobi. Lengo ni kitu ambacho kilinitokea. Ni kwamba tuliporudi na nilipofika kanisani, watumishi wa Mungu katika hili mjifunze. Sitaki kuwazalisha watumishi, nataka tujifunze, kwa sababu jambo hili ninaloshuhudia, yote ninayoshuhudia yamepita, yameisha, tumeyamaliza kwa namna ya kimungu, ila ushuhuda unafundisha. Kilichotokea ni kwamba uchumba wangu niliporudi kutoka Nairobi nilikuta umevunjwa, umevunjika kabisa. Yule binti akanikataa kabisa, akasema uchumba umevunjwa. Nikamuuliza nani amevunja? Akaniambia kwamba kiongozi wako wa kidini alikuja akavunja, akasema wewe haustahili kunioa, na inasemekana kwamba wewe ni mtu ambaye kanisa alikukubali. Basi ni kweli kweli. Nikarudi kwa kiongozi wangu kumuuliza. Kwanza nilienda kwa mchungaji wa binti nikamuuliza, mchungaji, ni kweli jambo hili limetokea? Akasema ni kweli. Kiongozi wako alikuja akatueleza, akasema wewe na wenzio ni vijana ambao hamna sifa, kwa sababu hiyo haustahili kuoa binti yetu, kwa hiyo uchumba umevunjwa. Nikamuuliza yule mchungaji, wewe unasemaje? Unanisaidiaje? Na wewe pia unasema hivyo? Akasema hapana, mimi niko tayari kukupa binti yangu, ila kwa sababu kiongozi wako au mchungaji wako wewe amekataa, siwezi kwenda kinyume na mchungaji wako. Basi nilienda kwa mchungaji wangu nikamwambia, mchungaji, jambo hili ni kweli. Akaniambia mimi sikuvunja, mimi sikuvunja, na jambo hili si la kweli. Lakini nilienda kwa wazazi, wakaniambia ni kweli alikuja. Nasema nini hapa? Sitaji majina ya watu, sitaki kumtaja mchungaji gani. Najua huyu mtumishi wa Mungu tumezungumza, tumeamaliza kabisa, tuko na amani hata leo hii ni tuko vizuri. Lakini kuna kitu nataka watu wa Mungu tujifunze.
Ya kwamba jambo lile lilileta maumivu mimi katika maisha yangu ya ndoa, lakini lilitengeneza tatizo tena kubwa, na njia yangu ya wokovu iliharibika. Na katika ushuhuda huu nataka kusema pamoja na mazuri yote niliyoyashuhudia mwanzo, ila kuna mwaka niliacha wokovu. Niliacha nikapotea, nikaingia duniani. Lakini sababu ya kwanza ilikuwa ni ndoa. Si kwa sababu mke wangu alikuwa ni mtu mbaya. Hapana, hakuwa mtu mbaya. Ila kuna vitu vilisemwa na viongozi wa dini na mke alivishikilia ya kwamba mimi ni mtu nisiyefaa, na ikaleta migogoro, na tuliishi kwa migogoro zaidi ya miaka 20. Ndoa ya miaka 20 ilikuwa na migogoro tangu wiki ya kwanza ya ndoa mpaka mwisho. Na mke wangu amesha, yani tunaweza kusema kwamba amewahi kurudi kwao mara nyingi sana. Kuanzia wiki ya kwanza, siku 7 za mwanzo ya ndoa alishawahi kurudi kwao. Na hapo viliendelea, ikaendelea, endelea. Lakini sana sana mbegu zilizopandwa ni zile ambavyo viongozi wa dini tunaoamini maneno yao yana nguvu na ya waumini wanayashika na kuyafanyia kazi, yanaweza kuponya, yanaweza kuua. Mimi yaliniua. Yaliniua kupitia mke wangu alipoambiwa kwamba mtu aliyokuoa afai, astahili. Ilizua migogoro na tuliishi vibaya na tuligombana sana na ilikatisha tamaa, lakini mwisho ilinipelekea kuasi. Niliasi, nikarudi nyuma, nikaanguka, nikaishi duniani. Mwaka 2012 niliondoka katika ndoa na nilikuja Dar es Salaam kutoka Singida, na tulienda mahakamani na mke wangu kuvunja ndoa. Ile ndoa tulipewa talaka, na kama tunavyojua kwamba Biblia iko kinyume, lakini nilifanya hivyo, na huu ndio ushuhuda. Na watu mnasikiliza, naomba mnisikilize, kuna kitu mtajifunza. Mwaka 2012 migogoro ilipozidi sana, sitaki kuitaja ni nini, tulipita nini kwa sababu za kimsingi, na sababu ni kwamba najua ndoa nyingi watu wanapita, na mimi nashuhudia makusudi. Nataka wanandoa wajifunze, watumishi wa Mungu wajifunze, lakini viongozi wa Mungu pia waangalie kwa umakini mambo haya. Mwaka 2012, ndoa ya tangu 91 mpaka 2012 tuliachana, tukenda mahakamani na nilidai talaka kulingana na mambo kiakili yalivyonizidi, tukapewa talaka. Lakini baadaye talaka ile ilitanguliwa kwa sababu fulani, viko vitu vilijitokeza ambavyo tulirudi tena mahakamani, ikatanguliwa ile talaka. Isipokuwa ilipotanguliwa, mimi moyo wangu tayari ulishaumizwa kwa mambo fulani, sikulizika, nikaondoka.
Kutanguliwa ni nini?
Okay, kutanguliwa ni kubatilishwa.
Akutenguliwa.
Kutenguliwa, samahani. Kutenguliwa, yani ilibatilishwa, haikuwa talaka halali, ikafutwa mahakamani. Nikaja Dar es Salaam, nikaacha ndoa Singida, nikaja hapa, tayari maisha ya uasi yakawa yameshaniingia. Nilipokuja hapa nikaacha kanisa, nikawa siendi kanisani. Siendi kanisani. Nimewahi kuishi hapa Dar es Salaam, maeneo haya ambayo tupo tuna shuti ushuhuda huo. Nimeishi hapo kwa Msofe, watu wanapajua hapo Kivule, na baadaye nikaishi pale kwa Msofe, na baadaye nikaishi Chanika. Lakini nilikuwa nimeasi. Katika kuasi kwangu ilifikia hatua ya kuamua kutafuta mwanamke mwingine. Nilijikuta nimeingia duniani na kuanza kuishi na wanawake katika nchi ambayo haiko utaratibu. Ni uasi, ni uovu, ni anguko, sio kurudi nyuma, ni kuanguka.
Yaani huko si kurudi nyuma, ni kuanguka kabisa. Hali hiyo ilipoendelea, siku moja nikiwa sehemu inaitwa Goba, siku ya Jumapili, nilisikia sauti ikisema na mimi. Nilikuwa naenda mjini, ikaniambia unakwenda wapi leo Jumapili? Nikamwambia mimi naenda mjini. Ikaniambia ingia kanisani, usiende mjini. Sasa nikaona mimi nimeshaasi, naingia kanisani kufanya nini? Lakini nikaambiwa ingia kanisani, nikaonyeshwa kanisa. Nilipoingia kanisani, nikafuata pale kwenye lile kanisa, nikaingia. Kumbe ilikuwa ni kanisa moja la TAG kule Goba. Kanisa ile lilikuwa dogodogo tu, halina watu wa kutosha. Nikaenda pale. Nilipofika pale, kumbe mhubiri wa siku ile alikuwa ni mchungaji kutoka maeneo mengine, kaja kuhubiri pale, na mwenyeji hakuwepo pale, akaenda kuhubiri sehemu nyingine. Tukafanya ibada, watu ni wachache. Kwa hiyo tulipomaliza ibada, wale watu wakaniuliza, wewe ni mwenyeji wa hapa? Mchungaji wako yuko wapi? Nikamwambia mimi sio mwenyeji, mimi sio hapa. Akaniuliza, wewe tatizo nini? Nikamwambia mimi nimetokea Singida, mimi niliokoka na nilikuwa mtumishi wa Mungu, lakini nimeasi. Nikajieleza kila kitu. Yule mchungaji akaanza kuniombea tena. Aliponiombea akaniambia endelea kurudi kanisani. Nikawa nakwenda lakini kwa kusuasua. Nilipokuwa Chanika ikatokea jambo ambalo alikuwa zuri tena. Alijitokeza mama mmoja ambaye siwezi kumtaja kwa jina. Huyo mama tulikutana kanisani wakati nimejaribu kurudi kanisani kwa maelekezo ya yule mchungaji wa Goba. Tulikutana kanisani, sio Goba. Hilo kanisa tulikutana naye sitalitaja kwa sababu maalum, kwa sababu liko hapa Dar es Salaam na sitaki kutengeneza kitu fulani. Yule mama tulipokutana tukafahamiana, na tulipofahamiana alikuwa na ukaribu na mimi aliposikia mapito nayopita, lakini alipata kujua ya kwamba nimeacha mke au ndoa imevunjika kwa staili hiyo. Sasa yule mama yeye hakuwa katika ndoa. Kwa hiyo kwa kuwa hayupo kanisani na mimi nipo kanisani na alisikia mapito napita, akawa na hamu kubwa ya kuwa karibu na mimi. Na tulipokuwa na ukaribu, vitu ambavyo alishare na mimi ni kama vile alihitaji kuwa karibu na mimi na tujenge mahusiano ili tuweze kufunga ndoa kanisani. Sasa mimi nikamweleza hali halisi ilivyo, nikamwambia mimi kule Singida nimeacha mke kwa taraka iliyobatilishwa, ni batili, imekataliwa. Kwa hiyo jambo hili limekaa hivyo. Ila kutokana na roho ya kuasi nikaona kwamba nikubaliane na huyu mama tufunge ndoa. Tukakubaliana, tukafunga ndoa kanisani. Na hapa jamani, nazungumza mimi sidhalilishi kanisa. Nahitaji tujifunze kitu. Na jambo hili muda mrefu limenitesa sana. Sikutamani kushuhudia hivi vitu, lakini nasisitiza kwamba nisiposhuhudia nitakuwa natengeneza kitu ambacho hakitakuwa sawa katika utumishi wangu. Tulipofunga ndoa na huyu mama, palitokea mazingira ya kuwa mazuri, kwa sababu wale wachungaji waliniuliza kuhusu hali halisi ya ndoa ya Singida, nikawaeleza. Na mchungaji mmoja alikwenda Singida kumuuliza yule mama wa Singida, akamwambia, je, mume wako anataka kuoa, wewe unasemaje? Unamtaka? Yeye kwa hasira kutokana na migogoro ile akasema, mimi simtaki aoe tu huyo. Huyo najua yuko hivyo, umwacheni aoe. Mimi nikafunga ndoa kanisani.
Na ile ya kwanza ulikuwa umefunga ndoa pia kanisani?
Ni kanisani ndiyo
Kuna uliruhusiwa tu kufunga ndoa.
nilifunga ndoa tena kanisani, ila sitataja ni kanisa gani. Nilipofunga ndoa, yule mwanamke mke wangu wa kule Singida aliposikia nimefunga ndoa, alienda mahakamani kule Singida Nikaletewa summons ya kwamba nimetelekeza familia. Kwa nilipokwenda Singida nikakuta kesi imefunguliwa na ni jinai, sio kesi ya madai. Na wanasheria wakaniambia kesi hii hukumu yake ni kifungo endapo utakutwa unalokosa, kwa sababu ni ya jinai, hata kama inahusu ndoa, ila hukumu yake lazima itahusisha kifungo au faini, lakini kuna adhabu itatolewa. Basi tumeendelea na ile migogoro, tunakwenda mahakamani. Sasa siku moja nikapata mawasiliano ya huku Dar es Salaam kuhusu huyu mwanamke wa pili niliyofunga naye ndoa. Hapo kidogo kuna vitu sitavizungumza kwa sababu ya usalama wa kijamii. Kuna hali ilijitokeza ya kuto kuelewana mimi na yule mwanamke wa huku Dar es Salaam, kwa sababu na yeye ilikuwa anadai madai ya kutambuliwa kwamba ni mke kwa kuwa tumefunga ndoa kanisani, na kule Singida iko hivyo. Kwa kulitokea utata. Kulitokea utata wa watumishi wa Mungu ya jambo hili. Na mimi nashuhudia ili tujifunze watu wa Mungu, na watumishi tujifunze, na wale wanaopita mambo kama hayo wajifunze, na wale ambao hawapiti hayo wajifunze. Kuna kitu kibaya hapa, tujifunze. Kilinitokea mimi. Kwa hiyo kesi ikawa ngumu, na huyu huku tulipokosa kuelewana pia wa Dar es Salaam kutokana na kesi ile, ukatokea mzozo mwingine tena, na huku Dar es Salaam ikafunguliwa kesi ya pili ya ndoa. Naomba mnisikilize kwa makini. Nikawa nina kesi mbili. Kwa hiyo huyu huku anadai kwamba nije nisikilize kesi mahakamani kwa sababu nimetoroka ndoa na kule nadaiwa hivyo. Nikawa nimechanganyikiwa na sikujisikia vizuri, na nilipoteza kila kitu. Utu wangu ulipotea, wokovu wangu ulipotea, kila kitu kilipotea. Baadaye nikiwa kesi zinaendelea, nilipoona mambo yananichanganya, nikaamua kwamba basi lazima niamue jambo moja, kwa sababu nina kesi mahakama mbili, niamue jambo moja. Nikaamua sasa nirudi Singida, nikubali lolote litakalotokea, kama kufungwa nifungwe kule Singida, kama lolote liwe. Kwa hiyo Singida kule nikaenda mahakamani, nikamwambia hakimu ya kwamba Mheshimiwa hakimu, kama utakubali, ninaomba swala hili tukalizungumze kanisani, yani kesi ikaishie mahakamani, na kama mlalamikaji atakubali, naomba iwe hivyo. Mlalamikaji akakubali. Tukaenda kanisani, jarada likafutwa kule. Kwa hiyo ikabidi kanisani ikazungumzwe kwa upya, lakini uongozi wa kanisa ikaonekana kwamba kwa sababu umerudi huku na umekuwa sasa na ndoa mbili, ni lazima mojawapo uachane nayo ili uendelee na kanisa. Na nikachagua kuendelea na ile ndoa ya kule Singida. Kwa hiyo tulipoendelea kuwa kanisani, ndani ya wiki moja, kilichotokea sikukiamini kwenye akili zangu. Sikuamini kabisa. Mke wangu alirudi mahakamani akafungua kesi nyingine ya madai, yule ambaye nimerudi kule Singida, mke kabisa wa ndoa ya kwanza, kwa sababu huku nilikwishaondoka na kuna mazingira huku ambayo yalijitokeza pia katika ile kesi.
Yupi sasa?
Sikufanikiwa kuhudhuria mahakamani Dar es Salaam kwa sababu kuna mazingira yalijitokeza ambayo yalinifanya nilishindwa kuja. Kwa hiyo hili swala la Dar es Salaam likawa limeisha pasipo kwenda mahakamani, ila kule ndipo tulipoenda mahakamani tukaombewa kanisani tukarudiana. Lakini tuliporudiana, kwa sababu kile kitu kiliwekezwa ndani yake kilikuwa bado kipo, na aliendeleza yale madai, akarudi tena mahakamani sasa kunifungulia kesi zingine ambazo sitazizungumza tena pia kwa sababu ya mambo ya kijamii.
Kwenye kesi wanahusishwa watu wengi sana, sitaki kuzungumza hivyo vitu. Kwa hiyo kesi zile zimeendelea kwa muda mrefu sana na migogoro ile ikaendelea ikaendelea, lakini nikaendelea kuvumilia nikiwa kanisani, nikavumilia. Ilipofika mwaka huo, mwaka ambao nilirudi kule ilikuwa mwaka 2014, na ndoa ambayo nilifunga Dar es Salaam hapa ilikuwa ni 2013. Kwa hiyo 2014 nilirudi Singida. Tulipotengeneza Singida, akaenda mahakamani. Migogoro hiyo tukaenda nao mahakamani, ikawa ikafika mahali kesi zikaisha, tukaishi. Mwaka 2018 alirudi tena kufungua mashtaka, kwa sababu inaonekana kwamba kuna vitu ambavyo ilikuwa ananichochewa kuambiwa sifai, sina sifa, na ilikuwa ananieleza mwenyewe. Kwa tulipokwenda mahakamani akaleta madai. Yale madai alipoyaleta yalikuwa yanahusisha vitu vingi sana vya madai, na ile kesi ya kwanza alifungua kwa mkuu wa wilaya, sio mahakamani. Alienda kwa mkuu wa wilaya akatoa madai yake, na yale madai, kuna madai ambayo sikuweza kuyatekeleza, na lingine la mwisho kabisa ilikuwa inatakiwa nimkabidhi nyumba na ambayo mkuu wa wilaya alishaipitisha. Basi nilikubaliana na yale madai kumkabidhi nyumba, lakini hicho jambo likaleta hisia mbaya kwangu. Nilipokabidhi nikahisi kwamba hii ndoa sasa haitanifaa tena, kwa sababu kama nyumba nimeshaikabidhi na nikiwa mwanandoa, hisia zangu nikaamua tena kuona hii ndoa afadhali tuachane. Nikaenda kudai talaka tena 2018 kwa ajili ya hiyo migogoro, tukaachana kabisa mwaka 2018. Talaka ikatolewa mahakamani. Kuna vitu vya kusikitisha ambavyo na nitaendelea kuvizungumza. Talaka ilipotolewa ikawa hakuna ndoa tena. Wakati huo sasa mimi nimekaa kanisani kuanzia 2018, 19, 20, 21. Nikawauliza kanisa, kwa sababu sasa nilisharudi kanisani, na wakati talaka hiyo inafanyika tena mara ya pili nilikuwa nimesharudi kanisani na wamenitubisha. Ila kuna vitu ambavyo sikuwa ninaviamini, na hili ndio nataka nizungumze juu ya kanisa, na ndio sababu ya kuleta hii sehemu ya pili. Ni kwamba kuna vitu Biblia inazungumza wazi, lakini yako mafundisho ambayo haya yanatufanya kupoteza ukweli wa neno la Mungu. Na kuhusu masuala ya ndoa kuna utata mkubwa makanisani na kuna mafundisho mengi yanafundishwa. Wako watumishi wanaofundisha kwamba kuoa mara ya pili inawezekana, na wako watumishi wanaofundisha kuoa mara ya pili haiwezekani. Ili nataka nilizungumze, watumishi wa Mungu, tusifike mahali pa kuweza kulainisha maandiko kwa ajili ya ukali wa maisha tunaopitia, na hicho mimi kilinigharimu kutokana na hisia zangu za kuteseka na kuhisi kama nateseka na kuona natafuta nafuu. Nilitafuta wachungaji ambao wako mlengo mwingine wanaosapoti kuoa mara ya pili. Siwezi kuwataja ni wachungaji gani, lakini nikutana na wachungaji wanaosapoti. Wale walinipa maandiko mengi, wakaniambia inawezekana, na mimi nikajipa moyo. Kwa hiyo nilipoachana tena mwaka 2021 nikawaita viongozi wangu wa kanisa kule Singida. Nikawauliza, sasa ndoa yangu imeshavunjika kabisa mahakamani na talaka ninayo, mnasemaje? Mimi nakaa hivi bila kuoa? Mnaweza kuniruhusu kuoa? Kikao kikaitwa. Kikao kilipoitwa cha kanisa, kukatokea mvutano. Mvutano ule lazima niseme wazi, na kanisa hili ambalo nilikuwepo siwezi kulitaja, ila sio hilo la Pentekoste ambalo nilishuhudia mwanzo. Nilishaondoka nikaenda kanisa lingine la Kipentekoste, na nilipokwenda hilo kanisa Ndio haya mambo mwishoni yalipotokea. Nikasema hivi, ninaomba muamue watumishi wa Mungu, nafanyaje? Mnaniacha niishi hivyo milele au mtaniruhusu kuoa? Sasa kukatokea mvutano, kanisa likagawanyika. Baraza lile wakasema hivi, baadhi ya watumishi akiwepo mchungaji wangu kiongozi alipinga. Hii lazima niseme wazi kabisa kwenye ushuhuda huu. Na huyo mchungaji alipinga, alisema haitawezekana kuoa tena kwa sababu wewe unayo taraka. Lakini mimi nilitoa hoja kulingana na mambo ambayo nimechukua huko pembeni kutoka kwa watumishi wengine na kutoa sababu na kuwabembeleza wengine kwamba lakini jamani, iko hivi na hivi na hivi, inakuwaje? Kwa nini msiniruhusu? Kwa ajili ya ushawishi mwingi, baadhi ya watumishi wa Mungu wakakubali, wakasema huyu ndugu tumfungue, tumruhusu kabisa aoe, hatuwezi kumwacha hivyo. Wakaruhusu. Sasa wakati wanaruhusu, mchungaji alipinga. Lakini sasa kilichotokea hivi, no, samani, nataka nirekebishe. Kabla hawajaniruhusu kuoa, walisema lazima utupe muda, jambo hili tulitafakari. Ikachukua muda mrefu sana. Yule mchungaji wangu akapata tatizo la kuugua. Alipougua aliletwa hospitali Muhimbili huko Singida akiwa anatibiwa. Wakati yuko kwenye matibabu, nilirudi tena kwa wale viongozi wengine nikamwambia, vipi, mnasemaje? Baraza simlisha kaa, nasubiri jibu. Kwa hiyo wale asilimia kubwa waliokubali walikuwepo, mchungaji ambaye alipinga hakuwepo sasa kwenye kile kikao. Kwa hiyo wengi wakasema huyu mtu aruhusiwe. Kwa hiyo walishinda kwa sababu aliyokuwa anakataa hakuwepo na wale wengine hawakuwa na nguvu, nikakubaliwa. Nilipokubaliwa, process zikaanza. Nikaambiwa wewe tafuta mchumba. Nikaenda kanisa la Kilokole nikatafuta mchumba, nalo sitalitaja kwa ajili ya usalama, na nilienda mkoa mwingine nikapata mchumba, tukafanya taratibu zote. Mchungaji wangu alipotoka hospitali akakuta process zinaendelea. Ukweli ni kwamba alishindwa kurudi nyuma kwa sababu tayari process zinaendelea. Nilipomaliza kufanya zile process nikajitambulisha. Yule mchungaji wa dhehebu jingine la Kilokole pia kwenye huo mkoa mwingine akaniuliza kwamba taraka yako iko wapi, kwa sababu jambo hili lazima tuthibitishe. Umesema kwamba mke wako mliachana kwa talaka, tupatie talaka. Nikapeleka, na yule mwanamke niliyokuwa namchumbia na yeye alikuwa kwenye ndoa na yeye alikuwa na talaka, na yeye akapeleka talaka yake. Tulipopewa zile talaka, tulipoonyesha talaka zile, yule mchungaji akalizika, akasema nimeshaziona, nimelizika. Kwa hiyo jambo hili nimelizika kwamba nyinyi nyote kumbe mna talaka, kwa hiyo endeleeni na utaratibu. Kwa hiyo lile kanisa la ule mkoa mwingine nikatambulishwa, ndo uchumba ukatambulishwa, tukavalishana pete. Tulipovalishana pete, hatua zikaendelea za kufunga ndoa. Sasa palitokea jambo ambalo hili nataka mlielewe. Kuna siku nikiwa ninaenda kule kwenye ule mkoa kufahamu familia, kujitambulisha kwa familia ya yule mwanamke, njiani Roho wa Mungu alisema na mimi, aliniambia unakokwenda kukifanya sio, rudi ulikotoka. Sasa Roho wa Mungu huwa anazungumza kwa namna ambazo ni nyingi sana. Si lazima azungumze kwa ukali sana, na siku ile ilikuwa ni sauti ya kawaida sana na haina ukali wowote. Si rudi unakotoka, huko unakokwenda kufanya hicho, hapana, rudi. Mimi nikasema kanisani tumeshajitambulisha kila kitu, pete tumevalisha, narudi vipi? Nikaona hapana. Kaona hivi vitu vingine na yale mawazo, unajua mawazo mengi yanahalalisha. Nikasema sauti zingine tutaanza kutina za mashetani sasa. Kasema hii hapana, mi naenda bwana.
Hizi sauti zingine inaweza kuwa sio za Mungu hizi. Nikaenda, nikafika, nilipofika tukamaliza mambo yote na nini, nikarudi ile familia wakanipokea, kalipa mahali. Sasa siku moja palitokea msiba kwenye familia ile. Nikasafiri tena, nikaenda kule msibani kwa sababu tayari wameshanitambua. Nikaenda msibani. Kuna kitu kilitokea msibani. Nilipokuwa msibani, watu ni wengi, tulikaa kwenye viti na ndugu mmoja. Katika kuzungumza, kumbe yule ndugu alikuwa ni mchungaji wa kanisa fulani la mkoa huo. Yule mchungaji katika mazungumzo akaanza kuniambia, akaniambia, unajua mtumishi wa Mungu? Nikamwambia naam. Akasema watumishi wa Mungu sasa hivi wanafanya vitu kinyume na Mungu. Nikamuuliza kwa nini? Vitu gani? Wakaniambia hivi, unajua mtu ukifunga ndoa kanisani, wewe ni mtu wa Mungu, alafu ukavunja ndoa, yani ukapewa taraka. Kwanza kuvunja ndoa haikubariki. Ukivunja ndoa, makanisa ya siku hizi wanaruhusu ndoa zivunjike, wanakwenda mahakamani, alafu mtu anaruhusiwa kuoa tena. Akasema hiyo ni dhambi, haikubaliki. Sasa yule mtu mimi hatufahamiani, hatujuani, simjui. Nikahisi huyu mtu kapangwa nini? Huyu mtu amesukumwa aje kwangu aseme maneno haya. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni mchungaji. Wa wapi? Akanitajia vijiji gani huko. Nikamwambia hapo umekuja lini? Akasema nimekuja tu leo kwenye huu msiba. Aha, kwa hiyo nilikuwa napeleleza nijue huyu mtu ameambiwa habari zangu. Nilipopeleleza nikagundua hajui chochote. Nikaanza tena kuogopa. Nikasema, nikaanza kukumbuka ile sauti ya siku ile nimekataa. Lakini pia nikasema haiwezekani, mimi hapa nilipofikia haya maneno siwezi kuyasikiliza kabisa. Maneno haya sio mimi ya kunirudisha nyuma. Na mahali nimeshalipa, haitawezekana. Nikaendelea. Nilipoendelea ikafika siku ya kufunga ndoa.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.